Kawaida, Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, one term, home and away. Orengo, the party leader. Mr. Speaker, wacha nizungumzie haya masuala yenye nimesikiza hapa kwa floor. Ya kwanza, kuna pesa yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa yenye inaongezwa governors, hii pesa haisaidii wananchi wa kawaida. Wengi wa governors, si wote, kwa sababu mimi gavana wangu James Aggrey Bob Orengo mwenye ninasikia hapa ati sijui opinion poll inatoa 34%. Nataka kuwaambia vizuri na msikize wa Kenya. Siaya in the Nyanza region, Siaya ndio governor yake imefanya kazi
Kabisa.
Mr. Speaker, kuna hii pesa from 413 billion to 428 billion yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa haifai kupewa governors kama Sakaja. Sakaja hafai kuongezwa hii pesa kwa sababu hapa Nairobi ndio kuna corruption zaidi hapa. Unapata last week 65.3 million ilipatikana kwa briefcase, Mr. Speaker. Na wakati ambao 65.3 million inapatikana na mtu mmoja in cash, wamama wanashare vitanda hapa Mama Lucy. Wakati 65.3 million inapatikana na mtu mmoja kwa nyumba yake, Mr. Speaker, madaktari wa county hawalipwi. Wakati hii pesa inapatikana, Mr. Speaker, hakuna madawa hospitalini. Mr. Speaker, mimi kuna baadhi ya governors ambao hawafai kuongezwa hii pesa, hasa Johnson Sakaja. Gavana mwingine ambayo hastahili hata kupewa pesa ni Gavana Gladys Wanga. Mr. Speaker, Wanga in Homa Bay, choo ya milango miwili inajengwa na 500,000 na Wanga ndio anasema, sio propaganda.
Na ni moja. Na ni choo chubulu chubulu. Na ni choo chubulu chubulu.
Tunajiuliza hivi, kwani hii choo?
Na ni choo chubulu chubulu. Choo chubulu chubulu. Choo chubulu chubulu.
Haya, sawa, Tulioelewana, una meza Brufen kidogo.
Wewe burufa wewe.
Mr. Speaker, mimi sielewi na sijui hii choo yenye inajengwa na 500,000 ni hii choo iko na lunch ndani, iko na breakfast, ama ni choo ya stima?
Na chubulu chubulu. Ile ukikunya inafanya poop. Ile poop. Ile poop.
Mr. Speaker, hii choo kwa nini automatic yenye ukifika kwa mlango hiyo kinyesi inatoka kabla hujaingia?
Poop.
Tunashindwa. Gladys Wanga kuna 30 milioni yenye alimeza ile ya kujenga factory. Kuna land, shamba yenye inalala tu kama maiti yenye ishatengwa, lakini pesa 30 million Wanga alimeza. Mr. Speaker, nataka kuwaambia wananchi wa Kenya, wale ambao hawajui James Aggrey Bob Orengo ni nani, ukienda Siaya County wanasema ati Orengo amejenga muchari, wakati hiyo muchari ilikuwa mbaya zaidi.
Waambie.
Sisi kama wananchi wa Siaya, sisi ndio tulilalamika, hasa wakaaji wa Bondo sub county, wao ndio walilalamika zaidi. Ukipeleka mwili, mwili inaharibika, hakuna hata machineries zenye zinafanya. So Mr. Speaker, mimi nataka kuwaambia ukienda Lego Usonga, Usonga kuna Siaya Rice Mill. Mr. Speaker, kuna baadhi ya barabara Orengo ametengeneza.
Mpaka roundabout.
Mr. Speaker, kuna municipal town.
Mpaka roundabout iko hapo. Mpaka roundabout iko hapo.
Tuko na Usenge has been improved to municipal town. Tuko na Ugunja, tuko na Bondo, Yala. Mr. Speaker, these are centers that has been improved to municipal towns by James Aggrey Bob Orengo. Kwa hivyo ninamalizia, Nikisema James Aggrey Bob Orengo aachane na kiti ya hiyo ugavana, na yeye ndio tunampeleka kama presidential candidate kwa sababu ametoshea.
Mano Nyamayanga. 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 Nyamayanga.
Oburu Odinga si party leader, yeye ni ODM party caretaker Siaya branch. Asanteni.
Tibim, ndugu yangu Mkongo, asante sana na unasimama. Hii mambo ya Wakongo kusimama Kenya pia tutaki. Asante sana. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sisi kama team Linda Mwananchi tuko na agenda na agenda yetu ni moto. One, Sifuna na kushukuru sana kuambia huyu mama Gladys Wanga ya kwamba choo public choo inatengenezwa na half a million. Hatutakubali nchi yetu eti magovernors wa corrupt macounties yenye wanatoka. Gladys Wanga is a big thief. Aliyekuwa na maswali kubwa kubwa na Edwin Sifuna. Na ndio maana tunashukuru sana SG Edwin Sifuna kwa mambo yenye ulifanya. Hiyo mara ya kwanza mimi Edwin Sifuna nakushukuru sana. Uliweka huyu mama kiti, sasa ilikuwa moto, matako iko moto imechemuka. Maswali kubwa kubwa. Ati kuna mahospitali hapa Homa Bay ili collect almost 6.2 billion. Then 700 million inapotea. Hiyo pesa ilienda wapi? Gladys Wanga ameweka hiyo pesa ili ya campaign, ili ya brag nayo ma IEBC to come in 2027. We are telling Gladys Wanga, we are team Linda Mwananchi, we are on check na tunakuweka tesre. Lazima utatuambia hiyo pesa imeenda wapi. Hatutakubali hii pesa ya kaunti zinaibwa ibwa ovyo ovyo. Unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Na ndio maana nataka kuambia Wanjala, Waluhya, tunawapenda sana na tunaona kazi yenye Mluhya akishika ana represent vizuri sana. Na Edwin Sifuna kwa mambo ya representation, legislation, nini oversight, we ni mzuri sana. Unajua kulegislate, unajua kurepresent, unajua kuoversight. Nataka kuambia Wanjala, unanisikia? Nataka kuambia waambie Sifuna.
Wakenya wanakusikia.
Nataka kuambie Sifuna, nataka kuambie Sifuna ya kwamba tunampenda.
Wakenya wanakusikia. Sifuna baleka bakhubola haya sasema.
Tunampenda. Hatutaki upotee.
Bakhusima sebenyotiwe ta.
Hatutaki upotee. Sifuna 2027. Rudia hii kiti ya seneta. Rudia hii kiti ya seneta. Wacha kuenda president Sifuna. Rudia hii kiti ya seneta. Then president, munipe sikio. President ni kijana mdogo, kijana handsome, working constitution, de facto party leader, James Bob Aggrey Orengo.
Sifuna. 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 Sifuna.
Huyo ndio president 2027.
Sifuna.
The reason why nasema hivi, James Orengo sio eti tunachukia mtu ama nini, tuko one team. Na James Orengo ashatoa interest yake. Na James Orengo anajua jinsi ya kudeal na William Samoei Ruto, kwa sababu James Orengo ameanza siasa yake mbali sana. Na kitu yenye James Orengo anaweza ona hapa akiwa amesimama hapa, wewe hatupande kiti huwezi ona. Unasikia? Orengo ametembea na wakina Matiba wale Tom Mboya, wale kina Achieng' Oneko, wale wakina hata Orengo amekuwa lawyer wa Kenyatta. Unanisikia? So Orengo anajua experience na kuna experience ya hii nchi na kuna experience venye kura huwa inaibwa. Huyu ndio mtu tumsupport 2027 kama president. Hapa Nairobi tunataka kusema Nairobi ni biashara yetu na kila kitu yenye iko Nairobi tunachunga. Babu Owino coming 2027, kuna mabubu wanataka kusimama. Tumekubali nchi yetu, tumekubali hata Wakongo wasimame. Na kuna bubu pia anataka kusimama anaitwa Bazu. Bazu wewe pia simama tu. Unajua tunataka watu wengi wenye wanasimama ili tukuwashinda tuwashinde na big margin, nini, large number. So wewe simama tu, but governor 2027 ni none other than Babu Owino. Babu Owino ndio wana Nairobi wanaenda kupigia kura. Wanaleta cases mingi, wanamthreat, mara maisha yake pia kwa hatarini, wanamwattack. Basi sisi tuko na Babu Owino.
Wasijaribu. Wasijaribu.
Mukijaribu kuguza Babu Owino, mujaribu kuua Babu Owino,
Wasijaribu. Wakijaribu. Owe, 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 owe.
Kenya haitakalika, haitakalika mkiguza Babu Owino.
Owe, owe.
Babu Owino lazima chungwe.
Mkijaribu. Tumenyamaza tu.
So Babu Owino anakuwa governor.
Tumenyamaza tu. Tunapanga kazi.
Na women rep nikimalizia.
Tunapanga kazi chini ya maji.
Women rep tukimalizia, tumeona wanyonge, no, nyamaza tu nani.
Women rep ni usiku wa manane.
Wanyonge wameteswa sana. Tumeona watu wana pledge wanataka kusimama women rep, watu wakifungua hoteli wanakuja wanakula chakula na walipi. So tunasema hatutaki maviongozi kama Karen Nyamu kukua women rep.
Kanya wamu.
Sisi tunasema women rep wa Nairobi Ni none other than Tabitha Mutinda.
Lipa deni. Tabitha Mutinda.
Tabitha Mutinda ndio tunataka tupeleke kwa City Hall hapa tufanyie kazi.
Tabitha Mutinda.
Women rep, mama mchapakazi, mama Rosafi amesaidia ndugu yetu Kamau wa Kisumu hapa.
Mama Barubaru.
Wakati waheshimiwa walikuwa wamekaa kando, Mama Tabitha alisaidia watu.
Barubaru. Barubaru. Mchapa.
Mama Tabitha amesaidia Tito pale, ule mtoto wa Dandora akapeleka shule, kapea full scholarship. Huyo ni Mama Tabitha.
Kuna mwingine ako na matako kubwa huko.
So naambia sio mambo ya matako. Naambia wana Nairobi, sio mambo ya matako. Tuchague kiongozi kulingana na manifesto na ajenda yake. Asante sana.